Waandishi wa habari, mimi ninaitwa Nabii Joshua Ala Montiala, ni rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Niko hapa leo baada ya kuwa tuna mjadala wa kitaifa muda mrefu unaohusu uwekezaji bandarini. Tumesikiliza maoni ya wananchi na wadau mbalimbali walioko ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, tukaona ni muhimu na sisi tutoe maoni yetu. Kwa niaba ya taasisi yetu ya Baraza la Mitume na Manabii BAKT, napenda nitoe maoni ambayo pengine anaweza kuwasaidia wananchi. Historia ya nchi yetu ni ndefu sana, lakini bahati nzuri ni historia bora sana duniani ukisikiliza, kwamba tuna mataifa mawili yaliyoungana. Wazee wetu, baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akishirikiana na viongozi wenzetu wengine waasisi wa nchi yetu walipigania uhuru wa Tanganyika, baadaye wakaungana na nchi ya Zanzibar baada ya mapinduzi tukawa Tanzania. Zao la muungano ule limetuletea usalama wa kitaifa, amani na mshikamano kwa muda mrefu sana. Na kwa jitihada zao nchi yetu imejenga utamaduni wa kuigwa duniani, kwamba tuna utamaduni wa kupitia tunapokuwa na changamoto au tunapitia changamoto nyingi ngumu. Tunao utamaduni wa kuzungumza na kufikia mwafaka wa amani, jambo ambalo linashangaza wengi wanaotutazama. Wakati mwingi tumepitia mapito magumu. Kwa mfano, tumefiwa na rais aliyekuwa madarakani hayati Magufuli. Dunia ilitutazama kwamba tunaweza tukatikisika, lakini chini ya ule utamaduni na mila zetu tukawa watulivu, tukaomboleza na Mungu akatupatia faraja ya kwa mujibu wa katiba yetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan akashika uongozi wa juu kabisa wa nchi yetu, na kwa mara ya kwanza mwanamke kuongoza taifa letu la Tanzania ambayo ni kubwa na historia yake ni pana barani Afrika. Watu wengi walipata hofu, hasa kulingana na jitihada zilizochukuliwa mwanzo za miradi mikubwa sana ya kimkakati iliyokuwa imeanzishwa nchini. Watu wengi walipata hofu kwamba labda ile miradi haitatekelezeka, labda kwa sababu ni mwanamke anaweza akashindwa. Lakini tuliona rais ameonyesha uzoefu na ameonyesha uwezo wa kushangaza kabisa kwamba kwanza tumeendelea kuwa salama mipaka yetu ya nchi kama amiri jeshi mkuu wa nchi yetu. Pili, tumekuwa na amani. Amani yetu ambayo ni tunu ya nchi yetu imeendelea kustawi. Lakini tumeona mambo makubwa zaidi kwamba nchi imejaa furaha. Watu wengi walikuwa na huzuni ya mambo mbalimbali yaliyotokea, ikiwa ni pamoja na msiba. Kwa pamoja amejitahidi kuleta umoja wa kitaifa. Ameumba furaha ambayo ilikuwa haipo kwa muda kadhaa. Tumeona wanasiasa wanaweza kukaa pamoja, ametengeneza mwafaka wa kisiasa kwenye nchi yetu. Lakini uhuru wa wananchi kujieleza. Na hii ningeisema kwa namna ya kiroho. Biblia ina, mimi kama kiongozi wa dini naweza kuona kwamba Biblia inatuonyesha tangu Agano la Kale, Mungu alipomuumba Adamu ili kukamilisha furaha ya uumbaji wake alimleta mwanamke. Tunamuona Esther anasimama kule Babeli, analeta ukombozi kwa taifa la Mungu. Lakini Debora, baadaye tunamuona Yesu anazaliwa kutoka kwa Bikira Maria. Kwa mwanamke ni mtu ambaye anaashiria neema, anaashiria faraja, na mama ameweza kusimamia jambo hilo, amethibitisha mwanamke ni nani anapojaliwa na Mungu kupewa majukumu makubwa kama haya kuongoza watu. Tumeona furaha kubwa kwenye nchi yetu, na kimsingi mama huwa anajali watu wengine. Mama akifika nyumbani atajali watoto, atajali baba, atajali wageni. Mama ana moyo ambao sio wa kibinafsi. Lakini limekuja jambo hili la bandari, limejadiliwa kwa sura mbalimbali na pengine limezalisha hadi chuki na wasiwasi miongoni mwa wananchi. Wasiwasi huu umetokana na watu wanapozungumza kwa hisia na kwa uhuru. Japokuwa furaha tulionayo ni kwamba hata uhuru wa mjadala huu ni matokeo ya uongozi bora wa rais aliyeko madarakani na serikali yake, kwa sababu ana mamlaka ya kikatiba, ana mamlaka tu ya nafasi yake ya kuzima mjadala huu na mtu yote asizungumze chochote. Alikuwa na mamlaka ya kuficha mkataba huo wa makubaliano, lakini mkataba huu umekuwa hadharani, mkataba huu umekwenda bungeni. Lakini pamoja na mamlaka hiyo kubwa, nguvu kubwa kabisa hiyo, bado serikali imeamua au imechagua kutoa tafsiri na ufafanuzi kwa wananchi wake. Hii inaonyesha kwamba serikali ina nia njema na mkataba wenyewe na nchi pamoja na uwekezaji kwa ujumla. Sizuii watu kutoa maoni yao kwa mtazamo mbalimbali, lakini kama kiongozi wa dini ni lazima nisimame kwa niaba ya baraza letu kuonyesha kwamba maana sisi tuna nafasi ya kutafsiri pia ndoto za wafalme. Katika Biblia tunaona kina Nebukadreza waliota ndoto zikawa ngumu na zikaleta shida kwenye nchi, lakini manabii walitokea wakatafsiri zile ndoto na maana yake na zikawa neema kwa mataifa, hata Misri pale kwa Farao. Kwa hiyo tungependa tutafsiri kwamba sisi tunaona nia ya rais wa nchi yetu ya Tanzania na serikali yake ni nia njema. Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wawakilishi wetu wa wananchi. Wamepitia ule mkataba na wameridhia hatua za utekelezaji ziendelee. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kwa historia hiyo niliyoitoa, wananchi tusiingize mioyo ya uasi kuiasi serikali yetu yenye nia njema namna hiyo. Kwa sababu kama kungekuwa na nia mbaya au lingekuwepo jambo la hila dhidi yetu, dhidi ya nchi yetu, dhidi ya muungano wetu, jambo hili lingefichwa, kwa sababu baya hufichwa, lakini zuri huwekwa hadharani lisifiwe. Kwa hiyo tutumie nafasi hii, watu wenye nia njema na taifa letu, kwanza kuipongeza serikali kwa kuweka wazi haya mambo, lakini kuruhusu mijadala mikubwa namna hii ambayo inajadiliwa na unaweza ukahofu, lakini rais anaonyesha kwamba ana kifua kikubwa kwa sababu anajua nini anafanya. Kwa hiyo amewaachia wananchi wajadili. Lakini nzuri zaidi ni kwamba kauli ya waziri wetu mkuu anasema hivi: tumepokea maoni ya wananchi, yataingizwa katika utekelezaji wa mikataba. Kwa hiyo kauli hizi zote zinatufanya tuseme na wananchi kwamba tuiamini serikali, tuwe watulivu, tuungane nao katika hatua hii kubwa ya uwekezaji ambao unaweza ukaleta matokeo chanya ya maendeleo na ustawi wa nchi yetu ya Tanzania. La yetu ni hiyo, na sina zaidi. Nataka tu tusipokee maneno yanayotengeneza chuki dhidi ya serikali, yanaweza kutengeneza uasi na amani yetu ikatoweka.
Maswali mengi ya Watanzania sio kutokuwa na imani na serikali, ni namna vifungu vya mikataba ya bandari ambavyo watu wamekuwa wakipata hofu. Labda sasa watoe hofu, wafafanulie vifungu vya bandari vinasemaje, wao wanasemaje, yani Maelezo ya watu wanaowapotosha ni kweli au sio kweli? Je, ni kweli mkataba wa miaka 100 au mkataba wa milele au mkataba unasemaje? Yani hicho ndio Watanzania wanapenda kufahamu, labda ungewafafanulia.
Na mimi pia nilitaka kuongezea hapo hapo kwamba kwa sababu tumeshaamua kutoa elimu kwa wananchi, na tuliona juzi kamati kuu ilikaa na ikajadili na ikaruhusu sasa wananchi waanze kupewa elimu. Na wewe ni kiongozi wa dini na wewe umeamua kuwapa elimu wananchi, ni vyema kama umepata nafasi ya kupitia mkataba, labda wewe kama wewe unaona ni vipengele gani ambavyo labda na wewe unaweza ukaishauri serikali ambavyo vina ukakasi, lakini vile ambavyo unaona vimenyoka pia unaweza ukatumia platform hii kuwaelimisha wananchi kwamba kuna kipengele hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Karibu.
Asante sana. Unafahamu wananchi ni kama naweza kuwafananisha na marefa wanaochezesha mpira, kwamba wao kazi yao ni kuangalia makosa ambayo yanafanywa na wachezaji. Lakini kwa mujibu wa mkataba huu mambo machache tu yanakuwa na shida au yana ukakasi. Kwa mfano ukomo wa mkataba, lakini pia nini tunapata kama Watanzania. Majibu yote haya yametolewa na upande wa serikali. Mwanasheria mkuu wa serikali ametoa maelezo, waziri mkuu ametoa maelezo, waziri mwenye dhamana ya hiyo wizara inayohusisha uwekezaji ametoa maelezo. Kwa hiyo ninachojaribu mimi kuongea na wananchi ni kwamba ni vizuri tutafakari yale majibu, lakini naona kama wananchi wameandaliwa kuwa wabishi, sio watafiti wa kusikiliza yale majibu. Na sisi kama viongozi wa dini, Biblia inatufundisha kutii mamlaka. Kwa hiyo huwezi kutii kila kitu, lakini utatafakari. Ndio maana nimeweka msingi wa nia njema kwamba nia ya kuweka wazi na kuruhusu mijadala hii ni njema. Sasa tuzingatie, msemaji wa serikali amesema nini, waziri mkuu amesema nini, mwanasheria wa serikali amesema nini. Tukitafakari yale majibu yao, tutapata majibu ya hivi vifungu.
Sawa, labda tukiacha viongozi wa kiserikali, kwa wewe binafsi ambao umeamua kutoa elimu kwa wananchi baada ya kupitia mkataba wa bandari, labda kipi ambacho umekigundua?
Mimi binafsi ningependa kusema kwanza, mimi sio msemaji wa serikali, lakini kama mwananchi, kwa mujibu wa katiba yetu, ningependa tu kutoa tahadhari ambazo zimetolewa na wengi kuhusu, kwa mfano huu mkataba ambao unasemwa kwamba ni makubaliano, sio mkataba hasa, kwa sababu kutakuwa na mikataba mingine, kwa kuwa haujatoa ukomo na maslahi ya moja kwa moja ya nchi, si ndio? Ni vizuri basi serikali wakati inapoenda hatua ya pili ichukue haya maoni ya wananchi. Na bahati nzuri waziri mkuu amekiri kwamba watachukua maoni ya wananchi. Kwa hiyo tuendelee kutoa maoni, tuendelee kukosoa, lakini kwa staha, sio kujenga mazingira ya kuwafundisha wananchi kukaidi, kudharau, kupuuza kauli za viongozi wa serikali. Kwa mfano, waziri mkuu wa nchi anatoka anasema tutachukua maoni ya wananchi, anasema hiki, anasema hiki, anaongoza taifa. Mtu mwingine kwa uhuru wake binafsi anasimama anasema waziri mkuu mwongo, msimamini. Umeshaona kitu kama hicho. Kwa hiyo ni muhimu sana tutumie lugha zenye staha ambazo zinalingana na utamaduni na mila zetu. Watanzania tulivyo, tuishi hivyo.
Kwa nguvu na nafasi ulionayo ni mtu mwenye uwezo wa kuweza kuharmonize mambo ukiwa kama mtumishi wa Mungu. Na kupelekwa hoja ile bungeni ni kukaribisha mjadala. Lakini sasa wewe ukiwa kama mtumishi wa Mungu unaiambia nini pengine serikali, kwa sababu ndio uko hapo pia unaitetea. Maoni yameshatolewa, lakini kuna baadhi ya watu tayari wameshanyanyuka na wanasema kwamba wanatishiwa maisha, na kuna baadhi ya wengine tayari wameshaitwa polisi kwa ajili ya kuhojiwa kwa nini wanajadili mkataba na kwa mfumo huo, na wakati tayari ikipelekwa bungeni tayari imekaribisha mjadala. Hili unalizungumziaje?
Kitakachotuambia watu hao wametishiwa ni mahakama. Polisi wanatimiza wajibu wao wa kuwahoji wananchi kulingana na taharuki walizozipata baada ya hao watoa maoni kutoa maoni yao. Kwa mfano, anaweza kusimama mtu akasema rais ni muhaini. Kauli hiyo tu inaleta taharuki kwenye nchi. Polisi kwa sababu ni watu ambao wanalinda usalama wa raia, si ndio? Wana wajibu wa kumchukua huyo raia kwanza kwa usalama wake kulingana na intelijensia za nini za walichosikia, kwa sababu yale ni mahojiano na inawezekana wanahojiana naye kwa nia njema. Bwana, maoni yako ni mazuri pengine, lakini kwa njia hii unayoitumia wewe inaleta taharuki upande wa pili, kwa sababu sio lazima maoni ya mtu yakubalike na watu wote. Kwa hiyo kazi ya polisi ni kustabilize ile hali, angalau mijadala iendelee, lakini iendelee katika hali ya kulinda usalama wa amani yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.